Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Na mtazamaji, hii ni J&R Mtita TV na sasa hivi ni meza ya magazeti. Mtazamaji, hili mkono mwangu nimeshika gazeti la Champion. Anakuambiaje? Kama unavyoona hapo mbele ya gazeti nasema hapa shughuli imeisha. Vyuma vitatu vya Nabi Msauzi hawachomoki. Na kwa chini kabisa unaona Azam Federation Cup, Simba mwendo wameumaliza. Mara baada ya mchezo wa jana Simba kufungwa mabao 2-1. Lusajo Mwaikenda pamoja na Prince Dube ndio waliowalaza mashabiki wa Simba jana na viatu. Kama hivi unavyoona gazeti letu lilivyoonekana. Basi mimi nitaongea na mashabiki wa Simba na mashabiki wengine wamepokeaje matokeo ya jana mara baada ya kukosa makombe yote kwa msimu huu. Hivyo bana, basi mambo vipi?
Poa mtu.
Mzima?
Niko fresh.
Mbona kama una hasira?
Ya kawaida kawaida.
Wewe shabiki wa Simba bwana. Shika gazeti.
Simba Sport mnyama mkali kabisa.
Wewe mnyama mkali.
Wa mwituni.
Unaonaje sasa baada ya mwendo kuumaliza siku ya jana?
Tumepokea ndio hivyo imetokea, ila inauma. Msimu mgumu.
Msimu mgumu. Lakini mmekosa makombe yote.
Msimu mgumu. Tumekosa makombe yote, maandalizi yalikuwa mabovu.
Mabovu kivipi?
Usajili ulikuwa sio mzuri. Kufanya usajili haujalipa.
Lakini kwa usajili tu ndio mwafanya nyinyi kukosa kombe msimu au kuna vingine?
Quality ya wachezaji ilionekana ni ndogo sana. Wachezaji Cross kanunua hajaonyesha kile kilichohitajika.
Kwa maoni yako unaona kuna utofauti gani kati ya wewe na mtani wako katika hali kusajili?
Usajili wa mtani wetu kidogo ulikuwa mzuri, sababu hata ukiangalia quality ya kikosi chao kidogo wachezaji walio nje. Simba wachezaji wanaoanza sio wabovu. Ila shida iko wale wachezaji wa benchi wale mbao ndefu. Hata wewe jana da mtu uliangalia utofauti wa Azamu na Simba. Azamu wachezaji wao kwanza walipokafeli, tuliona wachezaji waliokanyanyuliwa nje. Hata sio wenyewe mashabiki wa Simba walisema hapa Simba tunaweza tukawamaliza mwendo. Tukana sisi tukiangalia kwenye benchi hamna wachezaji wanaostahili kwenda kubadili matokeo hata mchezaji mmoja. Ukiangalia Azamu akanyanyuliwa akina Dube, akisijui akina nani, wachezaji wazuri kweli kweli. Ukiangalia sisi tofauti. Wachezaji wetu sisi ni wale wale 11.
Kwa hiyo shida ni rotation ya
Ndio shida kubwa sababu wale ni binadamu, sio wabovu. Wale wanaoanza kwa wale wachezaji 11 sio wabovu. Ila siku je ikiwakataa, siku ikiwa kazi ngumu, ndio hapo sasa utamweka nani? Utamtoa Chama utampeleka nani? Mfano Chama alishafeli. Amefeli sana, alicheza vibaya, lakini huwezi kumtoa, ataenda nani?
lakini ndo kukosa makombe yote.
Leo unakosa, sio kikosi kibovu, sio kipana kikosi, wachezaji ni wale wale wanatumika. Tunaona timu za wenzetu wanafanya rotation kila siku. Nabi mfano unaona mechi anacheza mwingine, mechi achezi nani, Maela achezi, lakini timu inaenda na wanapata matokeo. Hata kama sio ridhisha mba sio magoli mengi, lakini wanakuwa wanashinda.
Nini unawaambia sasa viongozi wako mara baada ya msimu huu hamjafanya vizuri kabisa?
Usajili tu wafanye usajili wa maana, sio ule wa unga unga maana, sio propaganda tunafanyana uhuni. Maneno mengi kuliko kazi.
Je, kuna wachezaji ambao hawastahili kucheza Simba?
Wengi wengi na mtu. Wengi sana, wengi wengi.
Kweli?
Wengi hata nikikuhesabia hapa utachoka.
Wanatakiwa waondoke.
Waondoke kabisa.
Washabiki wa Simba mmeumia sana matokeo ya jana.
Yaani tunaumia, yani tumeumia na tunaendelea kuumia.
Sasa kwa mfano mtani akichukua kombe lile la kimataifa haitokei.
Haraka haitokei dada, haitokei, haitokei hata kidogo.
Hatoboi kwa Marumo.
Atoboi pale ndio mwisho ameumaliza mwendo pale la mtu.
Naye kamaliza mwendo.
Kaumaliza mwendo.
Karibu karibu karibu. Sogea hapa. Wewe umeshika gazeti gani la Jangwani?
La Jangwani dada yangu.
Ehe, onyesha huku gazeti lako linasemaje?
Gazeti yangu nasemaje? Gomez kimya kimya, Yanga. Tunabeba ubabe vyote hivi. Kocha Nabi akaongea hayo.
Tangia nimekuja hapa nimekuona kama umefurahia sana na matokeo ya jana mtani.
Ya, nimefurahia sana. Kwa jina naitwa Ngasa, Edward Ngasa.
Ndio.
Mimi mshabiki wa Ngasa. Ndugu yake Mrisho Ngassa.
Okay.
Nimefurahi sana kwa game la jana lililotokea. Ni furaha kwangu.
Ulitegemea vile?
Bwana, kwa sababu mimi mshabiki wa Yanga, nitegemea jana kwa Prince Dube kwa uwezo wake Nikajua kwamba Simba anapoteza.
Kwa nini Prince Dube amekuwa akiwaadhibu sana Simba?
Historia, angalia game zote Prince Dube anaonyesha maajabu. Umeelewa eh? Kama mwandishi wa habari angalia game kama ngapi hivi. Dube sana anawaumiza watu wa Simba.
Lakini unafikiri mtani amefeli wapi?
Mtani Simba. Ukicheki bwana baadhi ya vitu fulani kafeli kweli yani kama vipi?
Kama vipi?
Nikwambie.
Niambie.
Sijui maforward, sijui manini, sijui
Mafuadi kuna Jean Baleke pale.
kapotea.
John Bocco.
Kapotea. Chama kapotea, si nani Chama kapotea. Kwa mimi na furaha fulani hivi. Na furaha fulani ya kuangalia kwamba Simba kapoteza, mimi mtani wake.
Kwa hiyo adui yako Mombenja.
Ndio hivyo, muombe njaa. Ukicheki gazeti langu gazeti la Mwananchi Jangwani hapa hivi. Umeona Jangwani Mwananchi hapa.
Mbona anamuona Bruno hapo mchezaji wa Singida Big Stars?
Bruno, angalia hiyo surprise. Sisi nitakwambia nitafute ndani ya siku mbili tatu nitakwambia Jangwani Bruno kama surprise.
Surprise kivipi? Kwa hiyo Bruno anaweza akashuka Jangwani.
Muda wote.
We mchezaji tegemezi wa Singida Big Stars wewe.
Achana nayo. Yanga kubwa.
Lakini na ninyi nusu finali mnaenda kukutana na Singida Big Stars.
Tushamaliza. Tushamaliza.
Kuna uhakika wa kubeba makombe yote?
Yote mimi ni Ngasa JR mdogo Ngasa JR mdogo wake Mrisho Ngassa.
Gasa JR.
Mimi nakuchania ukavu, nakuchania makavu. Kombe tu makombe yetu tunabeba.
Kwa hiyo kuna tofauti gani ya striker Mayele na mastriker wengine?
Mayele bwana boy bwana Mtita sijui kwambia Mtita JR. Angalia. Mayele sio kufananisha na wengine wote.
Kama akina Baleke.
Kina Bareka wana mambo gani? Kina Bareka wana mambo gani bwana? Mwanga.
Wanafunga.
Kufunga kwao sio tatizo. Mayele achana na yule mtu bwana. Ile kizazi kipya kile, kizazi kipya kile.
Watu wanasema jana Chama alipotea kabisa.
Ndio hivyo, usishangae.
Lakini ana assist nyingi.
Tatizo sio assist.
Tatizo nini?
Tuangalie, je, assist zina magoli? Umeona eh?
Assist zina magoli.
Zina magoli.
Sawa na Aziz Ki.
Nitolee mfano. Labda umefunga jana kama katoa assist ya kufunga bao. Jana katoa assist ya bao. Hapa hajatoa. Sio bora.
Sio bora au aliamka vibaya?
Hapana, usiseme kaamka vibaya. Sio bora. Kwa Chama akae kama Chama, Mayele akae kama Mayele.
Na Aziz Ki
Akae kama Aziz Ki.
wasifananishwe.
Asifananishwe. No. No, no, no.
Unawakera sana mashabiki wa Simba.
Ai! Na wakera kweli, yani watajua wenyewe. Mimi ndo mwana Jangwani. Mimi unaona mwana Jangwani? Nabi ongera, Nabi ongera.
Kocha Nabi amebadilisha sana timu yetu.
Nabi ongera. Kila system yote kabadilisha kila kitu.
Mfano ukikutana finali na Azam,
Nishamaliza mama, nishamaliza.
we unawaweza?
Nishamaliza.
Sopu yupo, Sopu pale.
Nisikize nikwambie kitu. Unajua kwamba sisi Azam ni kama mwembe wetu wa uani. Mwishowe tunaweza kuvaa msulu kwenda kuchuma maembe.
Okay.
Umeelewa? Unachuma maembe unakula. Tofauti na Simba. Azam atapambana na Simba. Umeelewa? Lakini akishafika kwa Yanga, Azam mwenyewe anapiga saluti. This is Yanga. Sawa?
Yanga ya makombe.
Sio makombe tu. Shirikisho tunabeba. No.
Marumo Gallants unawajua, mna
Marumo hao. One time bwana, nitafuteni. Nitafuteni.
takutafuta tena Ngasa JR.
Nitafuteni. Kombe tunaleta Bongo hapa, tunalitembeza.
Mpaka Msimbazi.
Sio Msimbazi, Tanzania nzima. Ndio elewe hiyo mamangu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie.
Pigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.